Asifiwe. Na neno letu nanga linatoka katika Waefeso 1 na mstari ule wa 17 hadi wa 18. Inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Na ombi letu la kwanza, omba Baba katika jina la Yesu, achilia roho wa hekima na ufunuo ili watu wa mataifa haya waweze kukujua wewe na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kuigusa mioyo yao wasiookoka waweze kuokoka. Twende mbele za Mungu tukaombe hekima juu ya watu hawa. Twende tukaombe hekima kwa ajili ya mataifa haya ili waweze kumjua Mungu. Simama mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu kwa ajili ya kuombea mataifa haya. Omba hekima na ufunuo wa Roho Mtakatifu ili waweze kuona zile siri ndani ya neno la Mungu. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea mbele zako tena jioni ya leo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako tena. Asante kwa kibali chako e Bwana. Asante kwa neema yako na fursa hii Bwana. Asante kwa uaminifu wako kutuwezesha mpaka siku hii ya 12. Tumeuona mkono wako Bwana. Asante Jehova. Tunaliinua jina lako tena. Tunakuabudu, tunakutukuza. Tunaliazimisha jina lako Mfalme. Baba yetu na Mungu wetu, jioni hii ya leo e Bwana, tunaposogea mbele zako tena, tunaleta mataifa haya Jehova, tunainua mataifa haya mbele zako Baba. Tunaomba hekima juu yao Baba, tunaomba ufunuo Baba, achilia hekima yako ili waweze kuona zile siri Bwana zilizofichwa ndani ya neno lako. Achilia hekima ndani ya mataifa haya, achilia hekima yako e Bwana, achilia hekima e Bwana, mioyo yao ikatiwe nuru, mioyo yao e Bwana ikatiwe nuru, ili ya kwamba wakaweze kuona zile siri ndani ya neno lako Baba. Katika jina la Yesu ninaomba hekima e Bwana, ninaomba ufunuo wako Jehova. Achilia hekima juu ya mataifa haya, achilia hekima yako Bwana. Ninaomba hekima Jehova, ninaomba hekima juu ya mataifa haya, ninaomba hekima kwa taifa la Nepali, ninaomba hekima e Bwana Baba kwa taifa la Niger, ninaomba hekima yako Jehova kwa taifa la Morocco, ninaomba hekima yako Mtakatifu. Achilia hekima yako tena, achilia hekima yako Mungu, achilia hekima yako Jehova. Roho ya hekima na ufunuo akashuke, ili watu hawa Jehova wakaone zile siri zilizofichwa ndani ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninainua mataifa haya Bwana, ninainua mbele zako tena. Rabashanda ramasika ribokoria yanda rabashaka rabasika, achilia hekima yako Bwana, achilia hekima yako tena. Rabashanda ramasika riboyanda rimashanda rabosika ribokoria yanda rabashaka rabasika rika rabayanda ramashanda rabosika ribokoria mayanda. Ninaomba hekima yako Bwana, ninaomba hekima yako ikashuke juu yao tena, ili waweze kuona zile siri zilizofichwa ndani ya neno lako katika jina la Yesu. Ninawainua watu wako e Bwana, ninawainua watu wako Jehova, ninainua mataifa haya Bwana, ninaomba hekima kwa ajili yao, ninaomba hekima yako ikashuke, hekima yako e Bwana itakayowawezesha kuona yale yaliyofichwa ndani ya neno lako, ili wale ambao hawajakujua wewe waweze kukujua Mwokozi, waweze kuokolewa katika Yesu Kristo. Baba, ninawainua mbele zako tena jioni ya leo, tunawaleta mataifa haya Bwana, waweze kukujua wewe, waweze kukujua Yesu Kristo. Baba, ukawaokoe, ukawaokoe Jehova, neema yako iweze kushuka juu yao, hekima yako Bwana, ninaomba hekima yako, hekima yako Roho Mtakatifu, ninaomba Roho wa hekima tena aweze kushuka tena jioni ya leo juu ya mataifa haya matatu. Baba, ninainua Moroko. Baba, ninaomba hekima juu ya Moroko, ninaomba hekima yako Jehova ikashuke kule Moroko, ninaomba hekima yako tena ikashuke juu ya Mainara. Baba, achilia hekima yako tena, achilia hekima yako Bwana, achilia hekima yako Mwokozi, achilia hekima yako Jehova. Roho wa ufunuo akashuke, Roho wa ufunuo akawashukie, ili waweze kuona zile siri Achilia hekima yako Jehova. Baba, achilia hekima yako, achilia hekima yako Mtakatifu, achilia hekima yako Mwokozi. Ninaomba hekima yako juu yao, ninaomba hekima yako Jehova. Baba, achilia roho ya hekima akashuke juu ya mataifa haya, watu hao waweze kukujua Mungu wa kweli, watu hao waweze kukuabudu wewe, watu hao waweze kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuinua, Baba, ninakutukuza kwa ajili ya hekima ambayo imeachiliwa juu ya mataifa haya, kwa ajili ya ule ufunuo Baba, zile siri zilizofichwa kwenye neno lako wanaweza kuzipata jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mataifa haya, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Jehova. Tunaendelea na ombi la pili. Neno letu nanga linatoka katika Yeremia 1 na mstari ule wa 10. Anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kuharibu na kubomoa na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, jioni ya leo tumewekwa kwenda kuharibu na kubomoa na kuangamiza yale mapando ya giza juu ya mataifa haya na kupanda ufalme wa Mungu katika mataifa haya. Twende mbele za Mungu katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa damu ya Yesu tunaangamiza utawala wa nguvu za giza na uchawi, mila na dini katika nchi hizo. Tunabomoa kila uchawi na mila na dini katika nchi hizo tunazoziombea. Tunaharibu mitandao yote kwa damu ya Yesu. Twende tukaharibu kila mitandao inayofunga nchi hizi wasiweze kumjua Mungu. Ile mitandao ya kuzimu, ile uchawi na dini na mila zinazowafunga watu hawa wasiweze kumjua Mungu. Twende tukaharibu mitandao hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka uliotupa tena jioni ya leo, ninasimama kwa damu ya Yesu, ninasimama kwa jina la Yesu kuharibu na kubomoa kila mipango ya adui, yale mapando ya giza juu ya mataifa haya kwa damu ya Yesu. Zile mila zinazowafunga watu hawa, ule ukabila unaowafunga watu hawa wasiweze kumjua Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo tunabomoa na kuharibu ule uchawi unaofunga watu hawa wasiweze kumjua Mungu wa kweli. Zile mila, zile dini zinazofunga watu hawa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunabomoa, tunaharibu hiyo mitandao inayofunga watu hawa wasiweze kumjua Mungu wa kweli. Tunaangusha huo utawala wa giza, tunaangusha hizo ngome, tunaangusha hizo tawala, tunabomoa na kuharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaangusha na kusambaratisha kila ngome, kila uchawi, kila dini zinazowazuia watu hawa wasimjue Mungu wa kweli. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunasimama tena jioni ya leo, tunaharibu hiyo mitandao, tunaharibu hizo ngome, tunaharibu hizo tawala, tunavunja, tunabomoa, tunaangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila utawala wa uchawi, kila mila, kila dini zinazosimama kuwazuilia watu hawa wasiweze kumjua Mungu wa kweli, tunaharibu sasa, tunabomoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunasimama na damu ya Yesu kuharibu hiyo mitandao yote ya kuzimu inayowazuilia watu hawa wasiweze kumjua Mungu, wasiweze kumwamini Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho zinazowafunga zikaharibiwe jioni ya leo, zikasambaratishwe kwa damu ya Yesu. Hiyo mitandao ya kuzimu tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasimama jioni ya leo kusambaratisha na kubomoa hiyo mitandao. Tunaharibu hiyo mitandao yao inayofunga watu hawa wasiweze kumjua Mungu wa kweli, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ule utawala wa dini, ule utawala wa uchawi tunauangusha, tunaubomoa, tunausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rabashanda ramasika, rabashaka ribokoria, yanda rabashanda, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaangusha huo utawala, tunabomoa hizo tawala za uchawi, tunabomoa hizo tawala za dini, tunaziharibu kwa damu ya Yesu. Hizi roho zinazotawala katika nchi hizi zinazozuilia watu hawa wasimjue Mungu wa kweli, tunaharibu kwa damu ya Yesu, Wa kweli katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunasimama sasa, tunapanda ufalme wa Mungu katika mataifa haya, tunapanda wokovu katika mataifa haya katika jina la Yesu. Kuanzia leo watu hawa wakamjua Mungu wa kweli na wakamwabudu. Kuanzia leo watu hawa wakamjua Mungu wa kweli. Tunaachilia ufalme wa Mungu, tunajenga ufalme wa Mungu katika mataifa haya, tunajenga ufalme wa Mungu katika mataifa haya, tunajenga ufalme wa Mungu, tunashusha ufalme wa Mungu katika mataifa haya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa uaminifu wako, kwa nguvu zako e Bwana, tunaliinua na kulitukuza jina lako, kwa kuwa ufalme wako umeshuka katika mataifa haya. Ufalme wako Bwana umeshuka katika mataifa haya. Baba, tunaliinua jina lako kwa kuwa wokovu umeshuka, neema yako Bwana imeshuka tayari katika mataifa haya. Tutasikia Bwana na kuona jinsi neema yako itakavyotawala katika mataifa haya katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na ombi la tatu. Neno letu nanga kutoka katika Matendo ya Mitume 4 na mstari ule wa 30 inasema, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Ombi la tatu, Baba, nyosha mkono wako wa ishara na miujiza kwa kuwatumia watumishi wa Mungu wote unaowatuma katika mataifa haya ili waweze kuvuta wengi kwako Yesu, watakapoiona miujiza hiyo kwa jina la Yesu. Twende tukaombe mbele za Mungu, ishara na maajabu zikafanyike. Mungu akawatumia watumishi wake ambao amewatuma kwenye mataifa haya, akawatumie kwa ishara na maajabu, akawatumie kwa kutenda miujiza, ili watu hawa watakapoona ishara na maajabu waweze kumwamini Mungu. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako tena Bwana. Baba, asante tena. Raba shanda rabasika raba shaka ribokoria. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao tayari umewatuma katika mataifa haya. Baba, tunaliinua jina lako kwa ajili yao e Bwana. Tunachoomba tena jioni ya leo Baba, ukawatumia watumishi wako, ukawatumie kwa ishara na maajabu. Tunaomba e Bwana ukanyoshe mkono wako Bwana, ukatende miujiza, ukafanye ishara na maajabu, ishara na maajabu zikafanyike kupitia watumishi hawa. Baba, ukawatumie tena kwa ishara na maajabu ili waweze kuwavuta wengi kwako. Jehova, ninaomba ishara na maajabu zikatendeke. Baba, ukawatumie watumishi wako ambao Bwana umewatuma katika mataifa haya. Bwana, ukawatumie kwa ishara na maajabu, ukawatumie tena Bwana, ukawatumie tena Jehova, ukawatumie tena Mungu. Ninaomba ishara na maajabu zikafanyike Baba, ukawatumie kwa miujiza Baba, ukawatumie kwa maajabu Baba, achilia nguvu zako juu yao Baba. Ninaomba nguvu zako Jehova, nguvu zisizo za kawaida, nguvu zako e Bwana, nguvu zako kwa watumishi wako ambao umewatuma katika mataifa haya. Baba, ninaomba achilia ile nguvu yako, achilia ile neema yako juu yao, achilia nguvu zako juu yao Bwana. Ninaomba ile nguvu yako ikashuke. Ninaomba ishara na maajabu, ukanyosha mkono wako wa ishara na maajabu, ishara na maajabu zikafanyike, ili watu hawa e Bwana watakapoona ishara na maajabu wakavutwe kwako Bwana, wengi wakaokolewe katika wewe, wengi wakakuamini Yesu Kristo, wengi wakakuamini Jehova. Ninaomba jioni ya leo tena Bwana, ukawatumie watumishi wako, ukawatumie kwa ishara na maajabu, kwa ishara na maajabu, kwa miujiza mbalimbali Baba, ukaponye Baba, ukaponye, ukainue viwete, ukafungue mabubu Baba, wasiotembea ukawainue Baba. Achilia ile nguvu, achilia nguvu yako tena juu ya watumishi wako ambao umewatuma katika mataifa haya. Achilia nguvu zako juu yao Bwana, achilia nguvu zako Mfalme. Rabashanda rabasika rabashanda ribokoria yanda rabashanda rabasika ribokoria oriboshanda rabasika rabashaka rabosika. Baba, ninaomba jioni leo tena Bwana, nguvu yako ikashuke juu yao. Achilia ile nguvu, achilia nguvu zako tena, ukawatumie.
Kwa ishara na maajabu, ukawatumie kwa ishara na maajabu. Baba, achilia miujiza, achilia maajabu juu ya nchi hizi, ili watu hawa Bwana wakakujue Mungu wa kweli. Baba, wakiona hiyo miujiza wakavutwe kwako. Rabashanda rabasika rimayanda rabashaka oribosika ribokoria. Baba, ninakuinua Baba, ninakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Nenda ukamshukuru Mungu kwa ajili ya ishara na maajabu ambazo zinafanyika huko. Nenda ukamshukuru Mungu tena. Rabashaka ribokoria. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu iliyoshuka katika mataifa haya. Asante Mwokozi kwa ajili ya watumishi wako unaenda kuwatumia. E Bwana, tunaliinua na kuliazimisha jina lako Mfalme.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raba shekerebosika. Tunaomba kwa ajili ya taifa. Ombi namba 2 ni tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, na moja kwa moja neno la Mungu katika Nehemia. Tunaenda kuomba kwa ajili ya ombi kwa ajili ya Tanzania. Nehemia sura ya 13 mstari 26. Neno la Mungu linasema, je, Selemani mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Lakini katika mataifa mengi hakuwa na mfalme mwingine mfano wake. Tena alipendwa na Mungu wake, naye Mungu akamfanya mfalme juu ya Israeli. Walakini wanawake wageni walimkosesha hata yeye. Nenda tu sema, Baba, katika jina la Yesu ninatubu na kwa dhambi ya uovu na viongozi waliopita na waliopo, wapelekee taifa hili kuonewa na kucheleweshwa na kucheleweshwa. Ee Baba, uturehemu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninakuinua juu. Asante kwa sababu ya matendo makuu. Ninakushukuru Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunakuinua kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uovu iliyofanyika kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya watu waliopita, viongozi waliopita, wamepita marais, wamepita mababu, lakini Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kutubu kila uovu, tunaenda kutubu kila dhambi aliyofanya uovu, na ukapata kuchelewesha taifa hili, na ukapata kuonewa na kuchelewesha kwa taifa hili. Baba, asante kwa sababu na ulisema kwa kinywa cha Selemani mwana wa Daudi ya kwamba alikuwa alitenda dhambi, lakini bado ulibaki kuwa Mungu wake. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako Bwana jioni ya leo. Ninakushukuru Bwana majeshi. Asante kwa ajili ya mataifa tulioanza kuombea, lakini tena tunakuja kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninakushukuru kwa sababu Bwana inaenda kuitubia uovu, inaenda kutubu kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Inatubu kwa ajili ya uovu wa dhambi waliofanya, waliopelekea na watu waliopita, viongozi waliopita na wale waliopo, ili Mungu taifa hili lipate kuonewa. Lakini Bwana, kwa neema yako ninakuja mbele zako kama kuhani, inatubu na kuungama Bwana wa majeshi. Jioni leo nimesimama kwa agano ya madhabahu na neno lako ninalosema kwamba pamoja na kufanya maovu ulibaki kwa Mungu wa Selemani. Lakini Mungu, sisi kama makuhani uliotuchagua kwa neema, uliotuita katika madhabahu ya CRC, tunaungana Bwana na wazee 24 na wale wenye uhai wanne, tukilimidi jina lako tukisema kwamba Tanzania imepelekea toba. Tanzania, wale viongozi waliopo na wale viongozi waliopita, Ye Baba turehemu, ye Baba tutakase, ye Baba tuinue, ye Baba tuinuliwe Bwana, tusafishe kwa damu ya mwanakondoo, ile damu iliyomwagika, ile damu iliyomwagika msalabani. Rana raboseke, rikarababasheke rebosika, rababaseke reboshaka, rikarababaseke rebosanda, rikarababaseke reboshaka, rikarababaseke. Baba, tunatubu kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya vijiji, kwa ajili ya mabara, kwa ajili ya kila eneo, kila mkoa. Napeleka toba, napeleka toba ya uovu, natubu kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite kwa viongozi, ipite kwa viongozi. Rama shekere Baba, Baba, chochote kilicholeta uonevu katika taifa hili, nimesimama Bwana majeshi kwa toba na rehema ya kwamba Baba nimetubu na kuungama ya kwamba Baba tusamee Yesu Kristo, tusamee kwa sababu sisi kama makuhani, oh, ilifanyika dhambi ya uovu, ilifanyika dhambi ya kuua watu, ilifanyika dhambi ya kufanya usherati.
mume kwa mwanaume kwa mwanaume, lakini kwa sababu ya madhabahu hii sisi tumesimama kwa ajili ya toba. Damu ya Yesu iliyotupelekea ukombozi, tunamimina damu ya Yesu na agano katika madhabahu hii ya kwamba Bwana kupitia maombi ya siku ya leo, toba, toba kwenye nchi, toba kwa taifa, toba kwa rais, toba kwa mabunge, toba kwa viongozi wote wanaitumika chini ya rais. Baba anapelekea toba kwenye ardhi ya nchi ya Tanzania, mikoa zote, kwenye mashamba, kila eneo, rima mama seke rabashenere bobosika, kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Ombi la pili. Ombi la pili, Isaya 60:18. Isaya 60:18, jeuri haitakuwa tena katika nchi yako. Ukiwa uharibu zitakuwa mipakani mwako, bali utaziua ukuta zako na wokovu na malango yako sifa. Nenda mbele za Mungu, achia tu, omba kwa ajili ya nchi ili mwaka huu Mungu aweze kuipeusha majanga, balaa na ajali na uharibifu. Mungu aweze kutuepusha majanga, balaa na ajali na uharibifu. Nenda mbele za Mungu. Sasa naona watu wamekimbia nje wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Bwana. Asante Bwana majeshi, Mungu kete juu. Tunaomba kwa ajili ya ombi la nchi yetu tena. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu tena, ya kwamba mwaka huu Mungu tuwezeshe, tuepushe majanga, balaa, ajali kila kona, kwenye ardhi, kwenye anga. Inazuia ajali kwenye anga, kila ajali kwenye nchi, kwenye mikoa Bwana, ajali katika nchi yetu ninaenda kuizuia hiyo ajali kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama kwa agano na damu ya Yesu Kristo. Inasema asante Bwana Yesu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna jeuri tena, ya kwamba nchi ikishakuwa ramasenderebobo, mipaka yako Bwana, tukisogeza Bwana wokovu, hakuna majanga kama ajali, hakuna majanga kama ajali, hakuna uharibifu tena katika nchi. Ramaseterebosika rikarama masekereboshanda rikarababasekerebosia rabaseterebobosika. Omba mtu wa Mungu kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Mwambie Baba tunatubu. Mwambie Baba mwaka huu nzima isitokee majanga wala ajali wala balaa katika nchi, katika mikoa kule tulipozaliwa, huku Dar es Salaam na nchi zote, hakuna balaa. Peleka damu ya Yesu na toba. Mwambie Baba utusaidie kama nchi. Baba tunakushukuru Bwana. Ramasekere boboshaka. Baba tunakushukuru. Ninaenda kuomba kwa ombi la pili. Ombi la pili ambayo naenda kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Tayari kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Ninaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ombi la tatu ni mwili wa Kristo. Baba, asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Shukuru Mungu kwa kinywa chako. Ombi la pili. Ombi la tatu, samahani, ombi la tatu ambayo ni mwili wa Kristo. Zaburi ya 24:9. Zaburi ya 24:9 anasema, inua vinywa vyenu enyi malango, naam, viunueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Zaburi ya 24:9, ombi namba 3 ambayo ni mwili wa Kristo. Inua vinywa vyenu enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme kwa utukufu apate kuingia. Nenda mwambie Baba katika jina la Yesu, tunaangusha malango ya majira kwa wakati wa mkoa, taifa na malango wakuu kufunga mbele zetu kanisa la Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda mwambie Baba, tunaenda kuangusha kila malango na majira kila wakati, mkoa, taifa na malango ya kuu tunafunga mbele yetu kwa kanisa la Tanzania kwa damu ya Yesu. Kuna uharibifu inaendelea katika kanisa bila mkono wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu inakuja mbele zako Bwana majeshi, na nasimama kwa damu ya Yesu na agano lako ya kwamba Mungu umetupa neema ya kusimama kama viongozi kwa mapatano haya. Mungu, tumesimama kama kanisa, kama mwili wako wa Kristo, Tunaomba Mungu, tunaungama kwa ajili ya kila uovu uliokuwa inaendelea kwa majira haya na malango na wakati na mikoa na taifa. Baba, tunakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya toba na rehema. Ninakushukuru Bwana majeshi, ninainua jina lako takatifu katika taifa, katika mwili wa Kristo. Katika zaburi hii Bwana, tunainua vinywa vyetu Bwana, tunainua enye malango Bwana, tunasimama na viuno vyetu na malango ya milele na ufalme na utukufu apate kuingia. Baba, tunahitaji uingie katika kanisa, ingia kwa utukufu wa jina lako, ingia Bwana majeshi, kanisa la Tanzania, kanisa la mahali katika nchi hii, iwe ni vijijini, iwe ni katika mikoa, iwe ni katika mji huu, ingia Bwana, kwa sababu kuna uovu unaendelea katika kanisa. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu keti juu. Tunasimama Bwana majeshi, utusaidie kama viongozi, utusaidie kama wana CRC katika haya maombi ya siku 21. Mabadiliko katika kanisa, mabadiliko katika taifa, mabadiliko katika mwili wa Kristo liongezeke kwa zaidi. Hekima yako, hekima kwa watumishi, hekima kwa wachungaji, hekima kwa wachungaji, hekima kwa askofu, hekima kwa wakuu wa dini katika nchi ya Tanzania. Rama askofu, tunaenda Mungu kuomba ya kwamba Bwana tunaenda kutubu juu yao, tunaenda kupelekea toba, tunaenda kupelekea tu kanisa hili la Tanzania. Kila lango la uovu tunafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tumesimama kwa agano uliotuwekea Ramaseterebosaka Rikarababoshanda. Baba, tunaleta mwili wako, tunaizamisha, tunainua vinywa vyetu, tunainua vichwa vyetu, tunainua malango ya kwamba malango makuu iingie tena kanisa, malango ya shukurani kwa watumishi wako wamekata tamaa, lakini maombi ya siku 21, ikiwa uko vijijini, ikiwa uko nyumba kwa nyumba, ikiwa uko Tanzania, kila sehemu tunapeleka nguvu yako, nguvu ya madhabahu, nguvu ya matendo makuu yaende kugeuza haya matendo makuu yakaingia kila nchi, yakaingia kila kanisa, yakaingia kila kanisa la Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo. Ramasetereteke rikabababoshaka kwa jina la Yesu. Ombi la pili, ombi la pili, ombi la pili, tunaenda kumwomba Mungu, tunaenda kumwomba Mungu. Ombi la pili ambayo ni namba 3, tunaenda kumwomba Mungu. Soma nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu 9, Yesu 9, Luka Mtakatifu 19, sorry, Luka Mtakatifu. Ombi namba 2 ambayo ni namba 3, tunaenda kuomba, tunaendelea kuombea wimbo wa Kristo. Luka Mtakatifu 19 mstari wa 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani huku, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Luka Mtakatifu 19:9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Omba uamsho wa kila familia zetu Tanzania, ili wale ndugu zetu ambao hawajaokoka waweze kuokoka. Nenda kwa damu ya Yesu na jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako mfalme wa wafalme. Ulikuja kwa ajili wale wanaitaka kutubiwa. Wako familia katika wokovu, wako familia zetu, wako familia iliyotuzunguka kwa eneo hili Bwana. Tunahitaji wokovu yako ipenye, ipenye nyumba kwa nyumba, ipenye mtu kwa mtu, ipenye mtaa kwa mtaa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako Bwana tukisema kama kanisa tumekubaliana Bwana kwa ajili ya ombi hili ya kwamba neno la Mungu wainue watu kwenye familia zetu ndani ya mkoa huu, nje ya mkoa huu. Ori masanda raboseke. Tunataka uamsho, tunataka tunapoingia mwezi wa pili Bwana uachilie uamsho, uachilie matendo makuu kwa kila nyumba, kwa kila mkoa, kwa kila mtaa. Baba, tunaomba wako ndugu zetu, wako mme zetu, wako kaka zetu, wako Mungu waliofungwa na nguvu za giza. Ramasete rebosika. Baba, ninaomba Bwana, achilia ufunuo, achilia ufunuo, achilia matendo makuu, achilia udhihirisho. Ramasete resea rakapapapa reterebosaka rima mashende rebosika rabababa sheke. Kama ulivyomtembelea Mungu ile mtumishi wako, ulipomtembelea Mungu oh Zakayo, Ukasema leo nyumbani mwa Zakayo wokovu umeshuka. Shuka kwenye nchi yetu, shuka kwenye nchi yetu ya Tanzania, shuka huko vijijini, huko mtaa kwa mtaa, eneo hili tuliozunguka kwa Mbezi Juu, shuka kwa mwili wako Kristo. Wako watu wanateseka. Mungu, kuna mlima usuluhisho mahali hapa. Baba, tunahitaji maelfu kutoka magharibi, kaskazini, ishuke kwenye nyumba yako. Ramasete rababasika rabashende rababasika, inaachilia damu Yesu, inaachilia damu Yesu, ipenye kwa nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako kwa shukrani, mwambie Mungu asante. Wakati ule kiongozi ambaye anakuja kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo kanisa anasogea. Yes. Neno kwa lugha. Yes, sharama mashekere bosika. Usisimishe roho.
Mayanda rabashaka rabo sika ribokori ya mayanda. Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Asante Mtakatifu. Tunaendelea na ombi letu kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Neno letu nanga linatoka katika Joshua 6 na mstari ule wa 27. Inasema, basi Bwana alikuwa pamoja na Joshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Ombi letu Baba, kwa nguvu ya uwepo wako juu ya CRC, eneza sifa zako katika kufika kote Tanzania na nchi za mataifa mbalimbali katika jina la Yesu. Twende tukaombe mbele za Mungu, sifa za kanisa hili zikavume. Mungu akaeneze sifa za kanisa hili duniani kote. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasogea mbele zako tena jioni ya leo. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, asante kwa kibali chako tena. Baba, tunapokuja mbele zako, tunainua kanisa hili la CRC mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba e Bwana, kama ulivyoeneza sifa za Joshua, Baba, kaeneze sifa za kanisa hili. Eneza sifa za kanisa hili e Bwana. Eneza sifa za kanisa hili Jehova. Eneza sifa za kanisa hili tena Bwana. Tunaomba inuka Jehova, ukaeneze sifa za kanisa hili, ukaeneze sifa za kanisa hili Mfalme, ili e Bwana watu wakajue Mungu unayeabudiwa mahali hapa, watu kutoka sehemu mbalimbali wakakujue Mungu unayeabudiwa mahali hapa. E Mungu uliye hai, eneza sifa zako Jehova, eneza sifa zako tena, eneza sifa zako juu ya kanisa hili, eneza kanisa hili Bwana, eneza kanisa hili Mfalme. Rabashana ramasika rabosika ribokoria yanda ramayanda rabasika riboshaka rabasika rika rabashanda raboseke ribokoria manda rabashaka. Baba, eneza sifa zako, eneza sifa zako kutoka mahali hapa, eneza sifa zako e Bwana, kama ulivyoeneza sifa za Joshua, eneza e Bwana katika nchi mbalimbali, kwa mataifa mbalimbali, katika mikoa mbalimbali. E Bwana, eneza sifa za kanisa hili, eneza Mtakatifu. Baba, tunakuja kwako, tunaomba ukalieneze kanisa hili, ukatangaze kanisa hili Bwana, ukalitangaze mwenyewe Jehova. Tangaza sifa za kanisa hili kwenye mataifa mbalimbali Bwana, kwenye mikoa mbalimbali, watu mbalimbali wakakujue kutokea hapa Bwana. Rabashanda rabasika, tunainua kanisa hili tena Bwana, tunalileta kwako Jehova, tukiomba Bwana ukaeneze sifa za kanisa hili, ukaeneze sifa za kanisa hili Baba. Eneza Bwana, eneza Mwokozi, eneza kanisa hili, watu wengi wakakujue, watu wengi wakaje mahali hapa wakikutafuta Mungu unayeabudiwa mahali hapa. Rabashanda ribosika ribokoria mayanda rabashaka ribosika rimayanda. Eneza sifa za kanisa hili Bwana, eneza sifa za kanisa hili Jehova, eneza sifa za kanisa hili Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, eneza sifa Bwana, eneza sifa kutokea mahali hapa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Jehova kwa kuwa tutaona watu mbalimbali kutoka kwenye mataifa mbalimbali, kutoka kwenye mikoa mbalimbali wakija kukutafuta Mungu unayeabudiwa mahali hapa. Tunaenda kuona watu wengi, tunaenda kuona makundi ya watu wakija mahali hapa kuuliza Mungu unayeabudiwa mahali hapa. Baba, tunakutukuza, tunaliinua jina lako tena katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na ombi la pili, linatoka katika neno Zaburi 44 na mstari ule wa 3.
Anasema, maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao waliookoka, bali ni kwa mkono wa kuume na mkono wako na nuru yako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Ombi letu linasema, Baba, kwa nguvu ya kibali chako juu ya CRC, ili tufanyike wokovu wa wengi katika jina la Yesu katika mataifa mbalimbali. Omba Baba, kwa nguvu ya kibali chako juu ya CRC tukafanyike wokovu kwa watu wengi katika jina la Yesu kwa mataifa mbalimbali. Twende mbele za Mungu tukaombe kibali katika kanisa letu ili kanisa hili likakubalike katika mataifa mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako tena kwa ajili ya kanisa hili, e Bwana. Tunaomba e Bwana, kwa nguvu ya kibali chako, kwa nguvu ya kibali chako e Bwana, tukafanyike nguvu, tukafanyike e Bwana suluhisho kwa watu wengi, kwa nguvu ya kibali chako Bwana, kwa nguvu ya kibali chako. Achilia kibali tena kwa ajili ya kanisa hili, achilia kibali chako kwa ajili ya huduma hii Bwana, achilia kibali chako tena Jehova. Tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako Bwana, ukatufunike kwa kibali chako, ukatufunike kwa nguvu na kibali chako Bwana, ili kanisa hili Jehova likajulikane katika mataifa mbalimbali, watu wengi wakakujue kwa kibali chako Jehova. Tukaone watu wengi wakija mahali hapa kwa kibali chako Jehova. Simama kwa kibali chako, ukatufunike kwa kibali chako, katufunike kwa kibali chako Bwana. Tunaomba kibali chako tena kama kanisa, tunaomba ukatupatie kibali. Achilia kibali tena katika huduma hii, achilia kibali chako kwa watumishi wako mahali hapa, achilia kibali chako Bwana. Tunaomba kibali chako Mfalme, tunaomba kibali chako Jehova. Huduma hii ikakubalike katika mataifa mbalimbali, huduma hii ikakubalike katika mikoa mbalimbali. Baba, tunaomba kibali chako tena. Rabashanda ramasika ribokoria yanda rabashanda rabasika rabashaka rabasika ribo yanda rabaseke ribokoria manda rabashaka rabasika rababashanda rabasika rika rabashaka rabaseke ribokoria yanda rabashanda rabasika. Tunaomba kibali chako Bwana, ukatufunike kwa kibali chako, ukatufunike kwa kibali chako Jehova. Tunaomba kibali chako tena kwa mwaka 2021. Tunaomba tukaone kibali kisicho cha kawaida, ukatufunike kwa kibali chako e Bwana, ili huduma hii ikakubalike kwa mataifa mbalimbali, ili huduma hii e Bwana ikakubalike kwa watu wengi, tukaone makundi ya watu wakiujia mlima huu Bwana, kwa kibali chako Mfalme. Achilia kibali chako, tunaomba kibali chako tena kwa mwaka 2021. Tunaomba kibali chako Bwana, tunaomba kibali chako Mfalme, tunaomba kibali chako e Bwana. Huduma hii ikaenee sehemu mbalimbali, huduma hii e Bwana tukaone ikisambaa kwa mataifa mbalimbali. Riboyanda ribaseke ishiishie hapa Mbezi Juu Baba, tunaomba ikaenee sehemu mbalimbali duniani kote Bwana, huduma hii ikasambae duniani kote, watu wakakujua Mungu wa mahali hapa, watu wakakuabudu Mungu wa mahali hapa kwa kibali chako Mfalme. Tunaomba kibali chako kikafunike huduma hii, tunaomba kibali chako kikaende na huduma hii e Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa utukufu wako Jehova. Baba, tunakuinua tena, tunaliadhimisha jina lako, tunaenda kuona kibali kisicho cha kawaida kikifunika huduma hii. Asante Mwokozi, shukuru Bwana kwa ajili ya kibali ambacho tunaenda kukipokea tena kama kanisa la CRC. Tunakuinua Bwana kwa kibali chako tena. Rabashana rabasika ribokoria.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu. Asante kwa kibali chako Mungu mkuu. Tunaendelea na maombi yetu, tunaingia kwenye ombi binafsi. Tutaenda kuomba kwa jina la Yesu, tutaenda kumwambia Mungu, tunaomba uitishe malango binafsi ya mataifa mbele yangu, ili kwa kibali chako ikunjulie mkono wako wa upaji, kutana na kila hitaji, ili kufanikisha maono ya kuvuna nafsi na kazi zangu za mikono. Maana neno la Bwana linasema kwenye Zaburi ya 145 mstari wa 16, haya ndivyo Bwana amwambiavyo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Twende mbele za Bwana tukamwambie Baba, katika jina la Yesu, tunaomba utiishe malango, tunaomba utiishe malango binafsi, tunaomba utiishe malango ya mataifa. Twende mbele za Bwana. Simama kwa sababu ni ombi binafsi. Embu mwambie Mungu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana, tunaomba utiishe malango binafsi ya mataifa mbele yangu, ili kwa kibali chako ikunjue mkono wako wa upaji, kutana na kila hitaji, ili kufanikisha maono ya kuvuna nafsi na kazi zangu za mikono. Riabasaka riandaramaseke, Mungu wangu na Baba yangu mfalme wa amani. O riabasaka riandaramaseke riandarabasaka. Baba, ninaomba utishe mkono wako Bwana, ninaomba utishe mkono wako Mungu mwenye nguvu, ili kufanikisha maono ya kuvuna nafsi kwa ajili ya kanisa lako, ili kufanikisha maono ya kuvuna nafsi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba Bwana utiishe mkono wako mwaka huu wa 2021 Bwana, tukapate kuokoa nafsi za watu, tukapate kutiisha nafsi za watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, zile nafsi zilizopotea mwaka huu Bwana tukaziokoe, mwaka huu Bwana tukazitafute kule mahali zilipo. Yesu, tunaomba utiishe mkono wako Bwana, tunaomba kibali chako Mungu mwenye nguvu, tunaomba kibali chako Jehova Nisi, Jehova Shama, ili tutakavoenda kule kuvuna nafsi Bwana, tukawe na kibali chako cha kiungu, tumekukawe tumefunikwa na kibali na uweza wako Bwana, tukapate kuvuna nafsi kwa wingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba kibali, tunaomba kibali Bwana, tunaomba utufunike kwa kibali chako, tunaomba utubatize kwa kibali chako jioni ya leo. Watoto wa CRC Mungu, familia ya CRC jioni ya leo, tunaomba utubatize kwa kibali chako Bwana, tunaomba utubatize kwa kibali chako ee Mfalme, ili tutakapoenda kuvuna zile nafsi Bwana, tukapata kibali na tukaziokoa kwa wingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tufunike kwa kibali chako, tufunike kwa uweza wako Roho Mtakatifu. Riabasaka riandarabaseke ropokoriandarabasaka riandaramaseke. Baba, tukunjulie Bwana rabokoriandaramasaka kwa ajili ya kazi za kanisa, kwa ajili ya kazi za familia yangu, kwa ajili ya kazi yangu binafsi. Baba, tukunjulie mkono wako Bwana. Rabasaka riandarabasika rikoroboseke riandaramasaka. Tunahitaji mkono wako Bwana, tunahitaji mkono wako Mfalme, mkono wako kwa watumishi wa Mungu, mkono wako kwa watenda kazi wako Bwana, mkono wako kwenye familia zetu. Baba, tukunjulie mkono wako, utiishe mkono wako Bwana, tunaomba utiishe mkono wako katika jina la Yesu, ili kufanikisha maono ya kuvuna nafsi na kufanikisha kazi zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Yesu, tunasema asante kwa kibali chako, asante kwa sababu utatisha malango binafsi Bwana. Baba, tunasema asante. Tunaendelea na ombi letu. Neno la Bwana linasema kwenye ile wa Filipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali na kwa kusali Na kuomba pamoja na kumshukuru Mungu, na haja zenu zijulikane na Mungu. Chukua kadi yako ya maombi, anza kumwelezea Mungu na kumsihi aweze kukutendea. Lakini nenda mbele za Bwana, shika ile kadi yako ya maombi muda na wakati kama huu, anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale yote uliyoandika. Amini kwamba Mungu ameshayatenda, amini kwamba Mungu ameshayafanikisha. Anza kumshukuru Mungu jioni ya leo. Ametuambia tushukuru kwa kila jambo, tushukuru kwa kila jambo, tushukuru kwa kila jambo, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba. Hebu mwambie sasa Baba, anza kumshukuru jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako Mfalme wa amani, tunakuja mbele zako Mungu mwenye nguvu, tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa ajili ya maombi yetu, tunaomba asante Bwana, tunasema asante katika jina la Yesu, kwa maana Bwana umekwisha kujibu, kwa maana Bwana umeisha kutenda. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Rabasakari andaramaseke, ripokori andaramasakari andaramasika, rikarabasakari andaramaseke, oriabasakari andaramasaka, ropokori andaramasaka. Baba, tunakushukuru jioni ya leo, tunasema asante, tunasema asante Bwana, tunasema asante Yesu kwa yale yote tuliyoyaomba Bwana, tunaona umekwisha kuyajibu, tunaona umekwisha kuyatenda. Oh, riabasakari andaramaseke, tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante Bwana, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa utendaji wako Bwana, asante kwa ajili ya kanisa lako Mungu, asante riabasaka riandaramaseke. Oh, riabasaka Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya yale maombi binafsi ya kanisa Bwana tuliokuwa tunayaomba. Baba, tunakushukuru, tumeanza kukuona wewe Mungu, tumeanza kukuona na nguvu zako, tumeanza kukuona na uwezo wako, tumeanza kukuona Mungu ukitenda. Baba, tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea heshima Bwana. Jioni ya leo Bwana, tunakushukuru Mungu, tunasema asante. Oh, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, maana tayari amekwisha kutenda, maana tayari amekwisha kufanya. Oh, riabasaka riandaramasika rikarabababo ramasaka riandaramaseke. Oh, ramasaka riandaramaseke. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana, asante Mungu wetu. Riabasaka riandaramaseke, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako, kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu. Riamasaka riandarabaseke, rikorobababo, rikaramasaka riandaramaseke, rikoramasaka riandaramasika, rikoroboseke riandarabasaya, robokoriandaramasaka. Oh Baba, tunasema asante. Endelea kumshukuru Mungu, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Riabasaka riandaramaseke, romasaka riandaramasika, ropopokorianda, rikaramasaka riandaramasaya, rokoreamasaka rianda, rikaramasaka, oh riabasaka riandaramaseke, oriboseke riandaramasaka riandaramasaya, rikoroboseke rianda, rikaramasaka riandaramasaya. Roho Mtakatifu tunakushukuru, Roho Mtakatifu tunakushukuru, tunasema asante jioni ya leo, tunasema asante Riabasaka.
Leo tunaenda kuomba kwa ajili ya bara ya Asia, na ina jumla ya watu, of course ndio ambalo lina watu wengi, jumla ya watu bilioni 4 Na milioni 600, ambayo ni asilimia karibia 60 ya watu wanaishi kwenye bara la Asia. Na wale wasiojua, bara la Asia ndio lina upagani mkubwa kuliko mabara mengine. Ndio limejaa wapagani wengi bara la Asia. Lakini bara la Asia ndio limejaa maskini kuliko mabara mengine. Wewe unaweza ona India, unaweza ona China, unaweza ona Japani na nini, lakini ndio linaloongoza kwa kuwa na maskini wengi. Kwa hiyo hili ni bara ambalo liko gizani. Na unajua bara la Asia pia almost linataka kuwa katikati ya dunia. Kwa hiyo lazima tuliombee. Ni Asia ni lango. Lango la Ulaya, lango la wapi. Kwa hiyo hili ni lango moja muhimu. Lazima tuende mbele za Mungu. Na kama kawaida yetu, ile kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na hawako tena, lakini sisi tumechukua maovu yao. Manake kwenye Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 20 anasema, mstari wa 5 anasema anapiga Mungu ni Mungu mwenye wivu, upatiliza maovu ya baba zetu kutoka kizazi cha tatu mpaka cha 4 cha wale wanaomchukia. Manake kuna namna fulani dhambi zilizofanywa kizazi cha kwanza zinaweza kabisa kuathiri kizazi cha 4 cha wale ambao hawajamwamini Bwana Yesu. Kwa lazima tuende mbele za Mungu tutubu na kuungama. Lakini jambo la pili, lazima tuvunje maagano yote na tawala zote za kishetani zinazotawala katika hilo bara. Na mwisho lazima tuombe ufalme wa Mungu upate kushuka na kutawala hilo eneo. Sema haleluya. Tuko pamoja? Unatubu kwa ajili ya Asia, alafu unavunja kwa ajili ya Asia, unavunja zile tawala na mamlaka na kwa ajili ya Asia, alafu na mwisho unaomba ya kwamba ufalme wa Mungu, ile kalenda ya Mungu iweze kufuatwa. Tusambaratishe na kuharibu yale mambo yote ya magonjwa na nini. Ni hila ya shetani. Ukiangalia sasa hivi wahubiri wakubwa kama kina TD Jakes, wakina nani, utaona wako wanahubiri viti. Yaani sisi tunajisikia wakati mwingine wanasema mbona wangekuwa sasa TD Jakes alikuwa na watu walikuwa na jaa labda zaidi ya labda 30,000 au 40,000. Lakini sasa hivi anahubiri viti tu. Cheze na hii kitu inaitwa hila za shetani. Shetani ni mbaya sana. Na ninavyoona kuna kila dalili kuonyesha kwamba adui anataka isambae, lakini sisi tumemdhibiti kwa njia ya maombi. Nasema tumemdhibiti kwa njia ya maombi. Kama ambavyo anatusaidia hapa Tanzania, atasaidia na hizo nchi tunazoziombea katika jina la Yesu. Lakini kuna mambo mengine mengi yasitokee kinyume cha kalenda ya Mungu. Yasitokee kinyume cha kalenda ya Mungu. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Amen. Rakaba shakababa sakaraba. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Roko saka mama mama mama. Ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Rakaba shaka baba mama mama. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tu Bwana, ni wewe kimbilio langu, wewe msaada,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Nani kama wewe, mfalme wa wafalme,
ni wewe tu
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Nani kama wewe?
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Wewe ni Jehova, Jehova Ire, Jehova Nisi, El Shaddai, Elolamo, Eloheka, wewe Bwana, Jehova Shama, Makadeshe, Jehova Rohi, ni wewe Bwana, Jehova Rafa, El Shaddai, Jehova Shama, ni wewe Bwana, tumaini letu, kimbilio letu, wewe msaada, ni wewe Bwana, Mfalme wa wafalme, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe.
wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu.
Sasa nenda mbele za Mungu, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana, tunakutukuza, tunakuheshimu Mfalme. Asante kwa sababu kuna watu wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawakuweza kuiona. Kwa hiyo tunakuabudu, tunakuheshimu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana, namna ambayo Baba umetupigania, namna ambayo Baba umetupigania, namna ambayo Baba umesema nasi, imegharimu mkono wako, ni nguvu zako Bwana zimeweza kutuwezesha. Tuko hivi Baba tulivyo kwa sababu ya huruma yako e Bwana. Kwa hiyo tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi Baba, tunakuabudu na kutukuza. Asante kwa sababu ya matendo makuu, asante kwa ajili ya uweza wako Bwana, asante kwa sababu ya kila ambacho Mungu umeendelea kutenda. E Mungu, tunanyenyekea mbele zako, tunakushukuru. Asante Baba kwa ajili Bwana ya Asia Baba, ambayo Baba tunasimama kama bara, tunaliweka mikono mwako Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Lakini pia sana kwa ajili ya maombi yote ambayo tumeendelea kuyaomba na yale ambayo tutaendelea kuyaomba siku ya leo, e Bwana Baba, yanahusiana na nchi ya Tanzania, yanahusiana Baba na taifa hili, yanahusiana Baba na kanisa la Tanzania Baba, yanahusiana sio tu na kanisa la Tanzania. Rama kosheke babo makadi ribekeshando bakaba babo babo e baba kasikize makoshe kiri andarama kianderibikisho. Kwa hiyo Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele zako Mungu wa rehema, wewe ambaye Baba uko ambaye upo, tunakushukuru kwa yale ambayo tumeendelea kuyaombea Baba toka ile saa 11 Baba na nusu tulipokuwa hapa, lakini na huko tunakoelekea tunakurudishia shukrani na sifa sana kwa ajili Baba hata mahitaji ya binafsi na yale maombi ambayo tutaendelea kuyafanya. Iwe tu ambaye Baba unastahili, iwe ambaye Baba unastahili kuabudiwa, iwe ambaye Baba unastahili kuinuliwa. Kwa hiyo Baba tunakushukuru wewe Bwana, asante katika jina la Yesu. Na hata wakati huu Bwana tunaposogea mbele yako sasa, tunaleta Baba bara la Asia. Tunajua ile bara la Asia limekaa katika giza muda mrefu, limekaa katika giza Baba muda mrefu, limekaa gizani kwa namna ambayo Baba tuwezi kueleza. Mungu, Ili bara limekaa gizani Bwana. Watu wengi wanaabudu miungu mingine, wanaabudu miti, wengi wanaabudu Baba Mungu wa mbinguni wanyama, wengi ni mabudha, wengi ni masantosti, wengi ni Baba ni wajumbe wa shetani, wengi wana ibada mbalimbali ambazo Baba hazikubaliani na wewe Mungu. Kwa hiyo tunapokuja mbele zako tunakushukuru Bwana, tunaleta bara hili la Asia, tunaliweka Baba kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba wewe Mungu uliye wa rehema, tumia tena Baba isopo yako Baba, ukapate kulisugua, ukalisugua hili bara la Asia, ili yale yote ambayo yamenajisi Baba hii bara la Asia, tunakuomba katika jina la Yesu, wewe mwenyewe Bwana ukahusike Bwana. Oh. Rakabaka shikiriana. Angalia Baba yale ambayo Baba ametendeka Baba katika bara hili la Asia, yale ambayo Baba amechafua hili bara la Asia, tunaomba nguvu yako ikateremke Baba, na ile brush yako ya kiroho ikasugua ule uchafu wa dhambi na makosa na uasi na kutokuamini na mashaka na dini Bwana na ibada za sanamu, yale yote ambayo Baba yamewanajisi Baba, mengine hawakuianzisha wao Baba. Baba, angalia nchi kama Philippines, nchi Baba kama Baba Mungu wa mbinguni Malaysia, nchi Baba kama nchi kama Japan, Baba nchi kama India, hizi nchi Baba nchi ya Iraki na Irani na Kuwait, ile nchi Bwana Baba ya Baba fame katika jina la Yesu ya Qatar, Baba nchi mfalme China Baba na India Baba, angalia zile nchi zote ambazo Baba ziko katika giza nene, tunazizamisha kwenye damu ya Yesu. Tunatumna kuungama yale yote ambayo Baba alitendeka Baba katika jina la Yesu, tunazamisha kwa damu ya Yesu. Tunaomba damu yako Yesu ikaendelea kushuka, e Bwana, damu ya Yesu ikatakase Baba, ikatakase, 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 ikatakase. Takasa Baba hilo jimbo nani Baba, bara zima la Asia, mwanzo wake mpaka mwisho wake Baba, kule Kazakhstan Baba, kule Urusi Baba, katika jina la Yesu. Ora mama mama roko baba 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 mashaka roko ndirianda la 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 rikarianda la boshaka Baba, kama kuna kitu naomba Baba, takasa bara zima la Asia, ukalimiminia damu ya Yesu, ulisitoke kwenye hiyo madhabahu yako mpaka limetakaswa, ili kile kitu chako kizuri, ili ule mpango wako Baba wa wokovu ukapate kupenya. Na sasa tunavunja kila aina ya magano, kila aina ya mikataba, kila aina ya mikataba, magano, kila aina ya manyonyezo na kila kitu ambacho ilikuwa kimewekwa kama makubaliano na shetani, yavunjike katika jina la Yesu. Shetani, chochote ulichokuwa umeweka kama mkataba na bara la Asia, tunavunja hiyo mikataba, tunaibatilisha, tunaibatilisha, tunaiharibu, tunaiteketeza, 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 tunaivunja, tunaiharibu, tunaiteketeza, tunaivunja, tunaiharibu, tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Baba, tunauliza moto, moto wa Roho Mtakatifu ukateremke Baba, ukashuke moto, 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 moto ukashuke kwenye hili bara, moto wako Bwana, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kila madhabahu, kila aina ya mikataba, viti vya enzi vya kishetani, ile mifumo na zile tawala, ile mitandao ile kwa inatawala ile bara la Asia ya kishetani, ichome moto, iharibike, ivunjike, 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 iharibike, ichome moto, iteketee, teketea, teketea kwa jina la Yesu, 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 Teketea kwa jina la Yesu Kristo. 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 Teketea kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba ufalme wako Bwana ukabaye kushuka sasa. Kila roho iliyokuwa imewafunga haitawafunga tena. Tunawafungua, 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 tunawatoa kwenye hilo giza. Baba, tunaacha ile Baba, ile bara tunaliweka kwenye madhabahu yako Baba, tunaliwacha hapo ili Baba malaika zako wakashughulike nalo, wakachambue na kung'oa kila kitu ambacho shetani alikuwa alichokuwa anakitumia kufunga wale uliowaandikia kuokoka, uliowaandikia wasikilize Injili. Baba, acha malaika watengeneze kalenda vizuri kwa jina la Yesu, wahakikishe kuna njia za wahubiri kufika, kuna njia za watu kusikia Injili kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba ya kwamba wale unaowatuma kwenye Asia Baba, kwa njia ya mitandao, kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, kwa njia mbalimbali, tunaomba katika jina la Yesu, shuka sasa Baba, uwatumie kwa miujiza, ishara na maajabu katika jina la Yesu, ukapae kusimama, ukaonekane Baba, ukapae kufungua Baba hizo Asia yote ikafunguka, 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 ikafunguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Na sasa Bwana, tunaomba roho ya wokovu, watu wakaokoke, wale ambao umewapangia, wale ambao Baba ulisema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata Asia ni ulimwengu, Baba ukajitoa ili wote wanaokuamini waokoke. Baba, ninakusihi, inaombea neema ya wokovu. Neno lako linasema kwenye Yohana 15 ule mstari wa 16, sio kwamba sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe uliotuchagua. Baboshara. Anza kumwambia Mungu asante. Endelea kumshukuru Mungu wakati ukichukua sadaka yako. Endelea kumshukuru Mungu. Ora baba baka. Ora kasaka baba kosha. Raka baba. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa
Kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Nguvu za giza, giza zimeshindwa
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
jina la Yesu. Basi nyanyua sadaka yako juu, nyanyua sadaka yako juu wewe ambaye na wale wote ambao kule nje, naomba tusogee ndani ili tuweze kumaliza pia ibada pamoja. Mungu awabariki sana. Ngapi wamekuwa wakifurahia maombi haya? Nasema ngapi wamekuwa wakifurahia maombi haya? Sasa ninaamini kila mtu ana kitabu. Unapopata kitabu jitahidi sana kuendelea kuyaombea hata unapokuwa kule nyumbani. Basi nyanyua mikono yako juu pamoja na sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, sana kwa ajili ya sadaka hizi ambazo Baba umetupa, nasi tunaamini Bwana sio kwa bahati mbaya. Tunapozileta mbele zako, tunajua Bwana wewe unaliangalia neno lako kapate kulitimiza. Kwa hiyo tunakusihi ya kwamba Baba ukaliangalie neno lako, Baba ukapate kumbariki kila mmoja na ukairidhie sadaka kila mmoja katika jina la Yesu. Lakini naomba Baba, wakati huu Mfalme, watoto wako wanapoondoka, ninanyanyua mkono wangu huu kuwabariki, ili wale wote ambao wanaenda kufungua wabariki, na wale wanaendelea na maombi ya usiku endelea kuwabariki. Inaomba ya kwamba neema ya roho ya imani, zani najua Baba imani ni roho pia. Baba, ninaomba hiyo neema ya roho ya imani ikateremke juu yao katika jina la Yesu. Pokea na kubatizwa na roho ya imani katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea na kubatizwa na roho ya imani katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea na kubatizwa na roho ya imani katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea na kubatizwa kwa roho ya imani katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea na kubatizwa kwa roho ya imani katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea na kubatizwa kwa roho ya imani katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatangaza kuanzia saa hii, unapotoka hapa na kuanza kufanyia kazi yale ambayo unataka kuyafanyia kazi, ninaona ya kwamba hautaaibishwa katika jina la Yesu. Hautapewa aibu katika jina la Yesu. Ninaona hautaaibika katika jina la Yesu. Kila kitu ulichokuwa umekusudia kukifanya, ninaona kikifanikiwa mwaka huu katika jina la Yesu. Ninakubariki wewe ulioko hapa na wale wanaotuangalia kwa njia ya YouTube na Facebook katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Piga vigelegele, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Basi wale ambao mnatuangalia, bye bye. Mungu akubarikini. Kumbuka kesho tena tutaendelea, na Mungu ni mwaminifu sana. Sana sana ni kwamba wale ambao ungependa kesho baada ya hapa, kesho tutamaliza mapema kwa sababu kesho ni Jumamosi na Jumapili ni ibada, kwa tutamaliza saa 1:30. Kwa hiyo kesho sitafundisha, lakini wale waombaji naomba tuombe ili tupate nafasi. Ningetamani kesho tupate nafasi ya maombi binafsi nusu saa, sio yale ya kuongozwa. Sasa hivi unajua kuanzia sasa hivi tunaanza sasa kuteremka, kwa nataka tuanze kukupa muda wa kutosha kuombea mahitaji yako kwenye ile kadi yako. Na sitakwambia nini ambacho Mungu anataka tufanye kesho, lakini naomba uje na kadi yako, hakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuombea. Kwa hiyo wengine wataomba mpaka kufika saa 1, 1 dakika 10, saa 1, alafu tupate nusu saa ya kuzama kabisa kwa ajili ya kuendelea kuombea mahitaji binafsi. Boksi la maombi bado lipo na nimekuwa mwaminifu nikiyaombea, napo kwa usiku tunayaombea. Kwa niombe sana upate nafasi ya kuandika kadi yako au karatasi yako, tumbukiza pale mahitaji yako ili ubaki na wewe na kopi, na pale pia babaki na kopi, iwe rahisi wakati wa kuja kumuonyesha kile ambacho Mungu amefanya. Wangapi wamenielewa? Kumbuka tumebakiza sasa siku 8 mbele yetu. Kama sikosei leo ni siku kama leo ni tarehe 12 na siku ya 12, na kwa hiyo leo ni Ijumaa, kwa hiyo tumebakiza kama siku 8 hivi. Kwa hiyo niombe sana mtu wa Mungu, niombe sana, ukiwezeshwa jitahidi sana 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 kuanza kupata t-shirt. Jitahidi sana kutembea na vitendo vya imani. Naamini kwamba Mungu atatuwezesha katika jina la Yesu. Wangapi wamenielewa? Jumapili tungependa kupata shuhuda za watu ambao walitoa sadaka ya Shilo na Mungu akawabariki kwa baraka za kueleweka. Basi naomba ujitahidi Jumapili, ujitie nguvu uweze kushuhudia yale matendo makuu ili watu wapate kujua ni nini ambacho Mungu anafanya tunapozungumzia habari ya sadaka ya Shilo. Wangapi wamenielewa? Amen. Basi nyanyua mikono yako juu. Sema Zaburi ya 23 mstari wa 6, 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu wanaendelea kufanikiwa na mimi naendelea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2021,
Nitatenda na kukamilisha matendo makuu.
my year 2021,
I will do and fulfill greater works.
I will do and fulfill the greater works,
And that is my portion in my year of 2021.
and that is my portion in the year 2021. Mungu awabariki sana. Ngekee mwenzako mwambie mbona unashangaa? Amen. Basi Mungu awabariki. Unaleta sadaka yako.
Huu ndio mwisho wa maombi yetu, na wakati huo waimbaji wanaweza kutoa pambio kwa ajili ya kumtukuza Mungu, tukienda madhabahuni pake kwa ajili ya kumtolea.
Talibariki jina lako Yesu, talibariki jina, talibariki jina lako Yesu, talibariki jina, talibariki jina lako Yesu.
Twalibariki jina lako Yesu. Twalibariki jina lako Yesu.
Baba, talibariki, talibariki jina lako Yesu, talibariki jina, talibariki jina lako yeah.
Twalibariki jina lako Yesu. Twalibariki jina lako Yesu.
Oh, talibariki jina, talibariki jina lako yeah.
Twalibariki jina lako Yesu.
Talibariki jina,